Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemkuta Diamond Platnumz katika moja kati ya project ambazo alikuwa anazifanya. Watu wengi sana walikuwa hawajajua kwamba nini kilikuwa kimemkuta. Sasa kuna video ambazo ni za behind the scene kutoka kwa director ambaye amehusika na mchongo mzima wa project ambazo Diamond alikuwa anazifanya, yani za kushuti video, nazungumzia music video, ambapo huyu anakwenda kwa jina la Director 4X ambaye ndiye ameshuti video nyingi sana za Zuchu, ameshuti dancing video za Zuchu, ameshuti zile maandalizi yale ya zile acapella songs ambazo zilikuwa zinafanyika. Sasa ile visual alikuwa anazifanya yeye huyu Director 4X katika hii ilikuwa ni Disemba mtokea mwaka jana, alikuwa anafanya kazi na timu nzima ya WCB na mpaka mwaka huu anafanya nao kazi bado. Na hata nyimbo ya Shoo, ile official music video ya Diamond Platnumz ya Shoo, basi director huyu ndiye aliyehusika, na nyimbo nyingine kibao kutoka pale WCB, lakini pia kutoka kwa wasanii wengine tofauti tofauti. Ni upcoming director ambaye anaonekana kwamba anakuja vizuri na anafanya vizuri kweli kweli, kutokana na kwamba product ambazo amekuwa akizitoa zinabamba kweli kweli na ubunifu wake uko wa hali ya juu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So huyu director bwana ameposti video ambayo inaonyesha moja kati ya changamoto ambazo alikutana nazo akiwa yuko na Diamond Platnumz. Ni kwamba walikuwa katika location wakiwa na shoot na nini hivi karibuni tu katika hii video mpya ambayo amefanya na Jux. Bwana, behind the scene ya video yake yeye na ya video ya Diamond na Jux bwana, ni kwamba wakiwa wako behind the scene kuna jambo ambalo liliwakuta, walikwama kwenye lift. Yani kuna location mojawapo walikuwa wamepanda lift kwa ajili ya kwenda kuendelea na project zao za kushuti. Sasa ghafla ni kwamba umeme ulikata, lift ikakwama. Kwa hiyo wakakaa humo kwa muda kidogo, kama unavyoona hapo mwanzoni nilivyokuwekea hiyo video, hicho ndo kitu ambacho kiliwakuta, walikwama huko ndani kwa muda mrefu kidogo, maskini ya Mungu, wakakaa wakaanza kulalamika, kupiga kelele kwamba joto lilikuwa ni kali, lakini mwisho wa siku mambo yakawa sawa na lifti ikaendelea kufanya kazi, maana ilivyozima lift ilivyozima tu basi moja kwa moja baada tu ya lift kuzima na AC nazo pia zikazima, kwa hiyo kukawa kuna joto, giza na nini, wakaanza kupiga simu kwa ajili ya kupata msaada, na kweli msaada ukapatikana, wakaziributi hizo lifti na wakaweza kutoka. Na kama ulivyoona ilikuwa ni furaha, wakina Jux wote walikuwa wamefurahi, madirector walikuwa wamefurahi, crew nzima pamoja na Baba Levo naye pia alikuwa kwa nje amefurahi kweli kweli kumuona bosi wake amenusurika na maafa ambayo yalitakiwa labda kumkuta humo katika hiyo lifti. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hii bwana imezua mjadala mzito sana, na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna comment hapa za watu wamesema kwamba kiukweli Baba Levo sio chawa, ni kwamba ana mapenzi ya kweli kabisa na bosi wake. Ya, hii ni kweli kabisa kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wanapiga kelele wakiwa nje wakati Diamond amekwama kwenye lift ni Baba Levo. Baba Levo alikuwa hatulii kabisa, alikuwa anapiga kelele kinyama kwamba Diamond sijui nini, yani kelele zilikuwa ni nyingi, mixer kuita watu waje wafungue lift na vitu vingine kama hivyo. So hii inaonyesha kwamba sio tu kwamba ni chawa labda yuko karibu na Diamond kwa ajili tu ya kupata fedha na kupata publicity na nini. Hapana, ni kwamba Baba Levo kweli anamkubali sana Diamond Platnumz. Umeona bwana, na hata alivyotoka tu hiyo lift ilivyofunguka tu ni kwamba Baba Levo akaenda kumkumbatia Diamond Platnumz. Hii inaonyesha Baba Levo jinsi gani ana mapenzi na Platinum Diamond. Umeona bwana, kwa mwingine anasema kwamba pole sana brother, Mungu ni mwema. Kuna mtu anasema pole sana mzee wetu, hizo ni changamoto tu ndogo ndogo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana du, bwana ilikuwa noma sana wazee. Kwa mtu anasema dai bwana blood pole sana kwa kilichotokea, God is great all the time. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli mumshukuru Mungu mmetoka salama, huwezi jua nini kilitakiwa kiwakute humo. Kwa mtu anasema bwana niliwaambia kabisa tuchomeke nondo. Tufungue hiyo lift, okay. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana ningepata misiba miwili hapo 4X na jamaa mwingine hapo. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kuna mtu amesema kwamba bwana, kuna mtu amesema kwamba you all had my favorite Diamond Platnumz panicking. Huyu amesema hivyo kwamba mmemfanya mpaka Diamond alishaanza kupanic kabisa humo ndani. Kwa mtu amesema da, I can't imagine, God is good. Bwana ameshukuru. Ya, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wakipandaga lift huwaga wanaombea visitokee ni umeme kukatika au lift kufeli. Unaweza ukakaa humo ndani hata masaa. Na ni kitu ambacho watu wengi sana huwaga hawapendi kiwatokee kabisa wakipanda lifti. Wasiwasi mkubwa ni hiyo issue ya lifti kukwama, milango kujifunga, Kukwama mule ndani ya lifti, joto na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini hicho ndo kitu ambacho kiliwakuta vijana hao, wakina Diamond Platnumz, madirector na watu wengine na mabouncer nao pia walikuwa humo humo ndani. Kulikuwa kuna vipande vya watu kadhaa humo ndani, lakini ndio hivyo walibanana na lift likawazimikia humo humo ndani. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hizo ni changamoto tu, poleni sana. Kwa mtu anasema tatizo mlijaa sana lifti, mwisho ni raia 8 tu. Unaona, wanadai kwamba walijaa mno ndio maana lift ikazima au ikafeli, kutokana na kwamba wenyewe wanadai kwamba kiwango cha watu kuingia kwenye lifti ni watu 8 tu, lakini kwa idadi ambao walikuwepo mule wakina Diamond walikuwa wamezidi 8, na ukizingatia kwamba kulikuwa kuna mpaka mabouncer humo ndani, kwa hiyo uzito ulikuwa umepindukia. Okay, kwa mtu bwana dai bwana sio poa, muda mwingine chama anasaidia da. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba due bwana, hii ilikuwa hatari, poleni sana, lakini alhamdulillah imetoka salama na hakuna chochote kibaya ambacho kimewakuta. Ni moment ya kuikumbuka katika maisha yenu. Yeah, so hizo ni comment za wadau. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile Mwijaku naye pia amekuja kuposti hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti Twitter akapiga screenshot afu akaja akaiweka Instagram. Ameandika kwamba wasanii wa Bongo wapumbavu sana, mnatengeneza kiki ya kunusurika na kifo cha kwenye lifti huku mkiwa mnajirekodi. Huu ni ujinga na ni upumbavu. Mnakijua kifo nyie? Akamalizia kwa kuandika nyau. Umeona bwana, hayo ni maneno ya Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Twitter. Yeye amesema kwamba hapa walikuwa wanatengeneza kiki, hawana lolote, walikuwa wanatengeneza kiki kwamba walikwama kwenye lifti. Hayo ni kwa mujibu wa Mwijaku jinsi alivyoanalyze hili jambo, ameona hivyo. Kwa mtu mwingine anasema mbona we mwenyewe pia juzi tu hapa mbwa wako wamemrushia nyama. Amesema kwamba walitaka wakutoe uhai. Kwa hiyo na wewe pia ulikuwa unatengeneza kiki au? Ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba Mwijaku umeongea ukweli, wasanii wa Bongo kweli wamezidisha kiki. Maana yake alipigwa. Haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba wewe Mwijaku hauko serious, hujui unachokizungumza. Kwa mtu anasema huyu jamaa naye baadaye bwana alienda wapi? Kuna mtu anasema Mwijaku asamehewe tu, hajui alitendalo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana chawa we make some noise. Bwana, hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Diamond Platnumz huko akiwa behind the scene ya kushuti, wakati wanashuti video ya ngoma yao mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Enjoy, ambayo Diamond ameshirikishwa humo na Juma Jux. By the way, Jux naye pia alikuwemo. Nadhani kama ukitazama hiyo video utakuwa unaona kabisa kwamba Jux naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikwama. Jux naye pia alikwama humo ndani akiwepo na Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyotokea, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.